Wakati waumini wa dini ya Kiislamu wameendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mufti wa Tanzania ameanzisha programu ya kuwafuturisha waumini wa Kiislamu na dini zingine kwa kila mkoa. Programu hiyo inaitwa Meza ya Mufti.
Inaitwa Meza ya Wapenzi wa Mufti.
Baada ya kufuturu, Shehe wa Mkoa wa Katavi Mashaka Kakulukulu na viongozi wengine wa dini ya Kiislamu wakapata fursa ya kutoa salamu.
Mkoa wetu wa Katavi uko katika mipaka takriban ya nchi tatu, lakini pamoja na kuwa mipakani, mkoa wetu umekuwa salama kutokana na juhudi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi.
Sasa nchi hii pendane, tushikane pamoja, tujenge nchi, tulete maendeleo, tuache chuki, dini ya dini.
Viongozi wa madhehebu mengine mkoani Katavi wamepata nafasi ya kutoa salamu baada ya kushiriki meza ya Mufti.
Kwa Askofu Albert Mwambapale, sababu muda kidogo.
Sema nadhani njia nzuri ni kushirikiana kama hivi, halafu tunajifunza kutoka kwa wenzetu, na mwisho wa siku tutazikana vile vile.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mufti na hasa kwa Sheikh wetu wa mkoa wa Katavi kwa kutukaribisha na kutuandalia futari. Kwa kweli Mungu awajalie sana.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu jalia sote hapa kufutari pamoja. Hii imejenga imani na upendo na ushirikiano, na hii kwa kwetu polisi natujengea heshima na ushirikiano na amani kabisa.
Baadhi ya viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu mkoani Katavi pamoja na waratibu wa meza ya Mufti wamemshukuru Mufti kwa kuanzisha programu hiyo ya kupata futari pamoja kila mkoa nchini.
Tunafuturuka pamoja kwa ajili ya kuleta ushirikiano na udugu wa Kitanzania.
Mufti wetu ameitaka kwa kuunganisha watu wote, madhehebu mbalimbali, wasiokuwa Waislamu, yatima leo wako hapa, masikini wako hapa, wote waliokusudiwa leo wako hapa, tumefuturu kwa pamoja.
Mufti wa Tanzania amefanya shughuli hii katika nchi nzima, mikoa yote, kufanya futari, wale wapenzi wa Mufti kuungana kwa pamoja kwa mapenzi mema, kwa umoja wetu wa utaifa wetu wa Kitanzania. Maana tukaalikana jamii mbalimbali kuweza kushiriki jioni hii katika futari hii.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.